Dada, na leo tena.
Jamani, jamani, huyu mtoto jamani, huyu atatuozeshea maololo huyu, ataozesha maololo huyu.
Mbaya zaidi dada, nyumba nzima sasa hivi imekuwa kama zizi la mbuzi kwa jinsi inavyonuka mikojo, mpaka tunashindwa kuwaleta wageni.
Hii sila hii sila kubwa, sila hii jamani, sila hii sila kubwa sana jamani.
Sasa hizi dada. Salama, karibu. Asante. Maziwa kuna kati. Maziwa
Maziwa angalia. Angalia maana yamebaki hayo hayo vikombe vitatu.
Haya basi.
Ehe. Ushanguza mtu huko? Kumbe nini? Kwamba nkukosa haya. Una haya hujui vibaya msichana wewe. Ilikuwaje? Umekujaje kujaje hapa bandani na kuuliza? Naongea na wewe, umekujaje kujaje hapa bandani na kuuliza? Sasa kwa taarifa yako, labda hujui, hapa haparogeki wala hapaingii mchawi, pana zindiko kwa taarifa yako. Upo? Haya, angalia ulivyo tayari, umejikojolea. Muda si mrefu utajinyea. Hapa ingii kitu hapa kwa taarifa yako. Haya, kwenda. Toka. Na umkanga wako vipi?
Ai ai ai. Isikiswa leo. Kimakataa kabisa kuniasia kabisa iki kiswa leo.
Dada, inabidi upate dawa.
Sawa.
Sasa hizi hivi.
Mbaya.
Vipi tena unaumwa?
Mara mia ningeumwa. Kabisa nakwambia. Ningaumwa ningeona nafuu kuliko hivi visa unavyotufanyia hapa.
Kwa nini tena hivi?
Kwa nini tena hivi? Yaani hivi umekuwa kama mtoto mdogo. Kila siku unajikojolea kwenye magodoro.
Soga. Soga. Sasa kuanzia leo hii humu ndani marukufu kulala humu ndani marufuku. Unakwenda kulala pale kwenye ile benchi. Umanielewa? Sisi tumesoka. Huyo kaka huyo akirudi hapa nyumbani akisema kama tuna roho mbaya sawa, akisema kama hatuko tuna tabia mbaya sawa, kila ile anojisikia yeye kuona sie tulivyo sawa sawa, lakini tumasoka. Tumesoka kila siku kutuharibia magororo tu, kuozesha magororo hapana, tumasoka. Tumesoka kabisa.
Vipi mwenzetu, mbona kicheko?
Mungu maleta. Amefanya mpaka kanga imefika hapa. Shemela. Inaonekana kweli kimekukolea. Mpaka umesahau kanga. Ah.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Unajua nimekuwa sikuelewi. Kimamkolea kitu gani? Mbona unatufisa?
Shika kakako. Nimevaa nikuletee.
Umeitoa wapi?
Muulizeni mwenyewe. Ah.
Makubwa.
Sasa we bibi unisikie vizuri eh? Umo ndani umekwenda, ujiandae utoe kila kitu sako, uweke pale karibu ya bensi. Nadhani utakuwa umanielewa. Ah, mambo haya kukanganyika tu. Sasa ndugu yangu, kitu kimoja. Unajua kabisa kama leo si na hali nzuri ya kiswa. Nataka ushughulikie swala la kupika. Lakini ulisema muda mrefu tu kama wewe utafikiria kama utapika mbaye yenyewe na samaki yule wa nazi au utapika ugali. Aya, niambie umewaza kitu gani?
Nitapika ugali tu mwenzangu,
Sawa, bora kula kuliko kukaa na njaa.
na usivyopenda ukukula.
Umanijua eh?
Nakujua dadangu.
Kwa kweli we mtoto, ugonjwa wa kiswa yenyewe wote utapona leo. Mtoto unapika, ukisikia mtu anapika mboga ya nazi, we umeipika mboga ya nazi alafu unasanganya kabisa na mabamia, yanatakiwa yatoke mazima mazima nani na hii. Lakini unapika mboga ya nazi, unatia nyanya sungu, unatia bamia, alafu linakorogeka. Si bora upike pombo? Ai.
Dada. Dada, hebu weka mboga watu wanauma njaa. Wewe unaongea sana.
Ah, dada yako amapika bwana we. Mimi mtu akifanya kitu kizuri mimi kunsifia tu hapo hapo.
Amepika wapi? Si akapika kwa mume, mbona hataki kuolewa kama anapika?
Sisubiri.
Unajua kupika nikaa hapa nyumbani. Weka mboga.
Nitakula sana leo, nitakula. Kiswa Mwase naye anajua kitu huyo.
Ananianza mdogo wako.
Huyo maneno tu.
Ya.
Aya. Umanawa we.
Hata sielewi sijana.
Ndomo tu.
Oko. Oko.
Namna gani?
Ah, mbona nafanyana bwana? Hata mtoto anasema mama Jojo. Mtu mzima unalibwanda saizi.
Eh?
Unakuja bwana. Sister bwana, sio mambo haya bwana. Wewe uone? Oh. Nikashanua hata mudi ya kula hapa.
Wewe. Hebu inua iko sakula. Inua iko sakula mkojo uoni?
Hivi kweli?
Hebu inua iko sakula. Jamani sila hii.
Mtu mzima namna hii kweli?
Sasa mnapeleka wapi chakula wakati sisi bado tunakula?
We koma we. Koma, si kalabu yako. Si kalabu yako. Wakati watu wazima wanazungumza kitu, jifunze kukaa kimya we mbwa. We una alabu eh? Sasa sakula tuweke sini hapo. Na unaona kuna mkojo hapo. Kwa hiyo chakula sini, mkojo juu, tunakula mkojo, tunakula chakula. Wewe nitakuzabua makofi nakwambia. Usike alabu yako.
Hivi kwanza uone huko nyuma alifanya, uone, angalia nyuma huko. Eh? Kama natoka ba.
Amekuzalalisha. Amekuzalalisha. Huyu mtu mzima huyu na ndevu zake tele. Umeona? Chakula ndio kwanza tunakiweka sini, tunataka kula, mtu anaanza kulibwanda. Sasa tule chakula, tule mkojo wako. Sasa sie kula ikisakula. Wewe si unataka kula chakula eh? Unataka kutukodolea tu. Kula wewe ikisakula mimi basi. Una wazimu eh? Mkojo tu.
Dada, sister, hebu naomba bakuli. Naomba bakuli. Nipeleke huko huko. Napeleka na mimi huko huko. Tukajua wenyewe. Napeleka huko kwa maana yake hapa nishapotea mudi kabisa kule. Tosha. Napeleka huko huko.
Ifi, mbona umechelewa hivi? Kulikoni?
Wewe acha tu shughuli yangu.
Au kulikuwa na foleni sana?
Hamna foleni wala nini.
Kulikoni?
Kulikuwa napambana mtu na mke mwenzie huko.
Hey. Haki mnakutana nini wasiende kumaliza na majumbani kwao wakaja kupigana mabombani.
Watafuta nao waonana.
Watu wazima ovyo hao.
Yaani ninavyokuambia.
Karibu shemu.
Shika. Shika mzigo wako. Unanitumbulia macho.
Ni nini kwani?
Fungua utaona mwenyewe. Yaliyo moyamo. Nimekuletea hichi. Uvae, usio kalibwanda.
Kaka, ndio maana gani wewe kumwambia mwenzio?
Maneno kumfariji, ya kumliwaza, ya kumpenda.
Ndio mletee nepi na bambino, kwani yeye ni mtoto?
Ehe, sasa swali hilo ungemuuliza yeye mwenyewe. Kwa nini mtoto mpaka anajikojolea?
Kaka, sio vizuri.
Nyamaza wewe. Sikia shemeji. Nataka uzivae hizo. Usipovaa utarudishia mara 10 ya hela yangu niliyokununua dukani. Nimaliza.
Wifi, iko wapi furaha yangu? Tumaini langu ni nyinyi. Sina faraja nyingine badala ya kumpoteza mtoto wangu wakati wa kujifungua na kupata na ugonjwa wa kunidhalilisha mimi.
Pole wifi yangu. Pole wifi yangu.
Ila haiko hivyo, mpaka natamani mamangu mzazi angelikuwa hai nikaenda kujifungulia kwake.
Usiseme hivyo wifi. Kazi ya Mungu haina makosa. Pole wifi yangu.
Bonga mume wangu, wewe ndo furaha pekee, wewe ndo tumaini langu pekee nilobaki nalo. Tafadhali nakuomba mume wangu urudi mapema.
Basi wifi, kaka atarudi tu.
Kwa nini mimi nateseka hivi? Kwa nini napitia haya yote?
Basi wifi yangu basi.
Nadhalilika mimi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Nitakuwa nani mpaka lini? Mama.
Basi.
Mama.
Wezena, hebu kamwite kaka yako yenyewe. Ashi. Namna gani? Mbona umesimama wima? Hebu kaa chini ule sakula hapa.
Dada, wewe ni kiwe chombo changu tu. Habari za kukojolewa mimi sitaki.
Kwa si ndo tunataka. Makubwa.
Ya makuwa mazito. Zena, kachukue sahani ya kakako ndani. Haya, fanya haraka.
Mazito haya.
Fanya kuna wenyewe.
Huyo. Marahaba za huko. Nzuri, tumekumisi, unakuja lini? Bi mkubwa yupo, simu yake imezima chaji.
Nani huyo? Sani?
Huyu hapa.
Sani huyu? Sani mwanangu. Ai, umefanya vizuri sana mwanangu kunitafuta leo, maana nilikuwa nakutafuta sana Sani. Ah, hapa mwanangu sasa kuna shida. Sasa ukijaliwa kuja hapa sasa uniletee ule udi wa kufusa ule. Uli wenyewe wa kufusa nyumba. Maana sumba sangu nakwambia kinanuka nkojo, utafikiri zizi la mbuzi. We mtoto asausu. Asausu. Sio mbuzi nyama, mbuzi binadamu. Bwana we mtoto, maswali sitaki. We ukijaliwa tu kuya huku utakuja kujionea mwenyewe. Mtu mzima ana miaka 25 analiwanda. Ai, mie naongopa eh. Eti naongopa mie.
Unaanzaje kuogopa dada?
Umasikia? Aya.
Ah, na wewe unaenda wapi?
Wewe
Wewe unaenda wapi? Njoo kae hapa ule. Hebu njoo ukae ule hapa, chakula kishaandaliwa.
Unajua kuna watu mwaka huu watakuja kuumia eh? Kwa vitu tu wa kujifanya mama huruma. Nisikilize wewe. Leta hizo koto zako rudishe hapa haraka kabla sijakukanda makofi hapa. Una wazimu kujitia mama huruma tu. Namna gani?
wewe jifanye bingwa kumfresha Rwani, angali kiti anakonda. Unamjua yule ndugu yako? Je, kama kashiba? Muone. Ng'ombe kama sindano, uso kama nyapala, nitakupiga makofi mimi. Nitakata makofi.
Kaka, sikuwa sakula.
Nitakuja kumpiga huyu mdogo. Dada huyu atakupigwa huyu. Nishamuona.
Nimemuona.
Siku mtamaliza mwaka huu. Na kudunda kweli kweli.
Ana wazimu gani?
Ndio kinachofuata.
Anapigika.
Wifi, nakuomba usiondoke.
Mimi sitaki. Mimi nataka niende nyumbani kwangu. Sitaki. Nimechoka kuwavumilia. Nimewavumilia vya kutosha. Niacheni tu niondoke zangu. Siwezi.
Najua unaumia wifi yangu, ila nakuomba usiondoke. Msubiri kaka mpaka aje ndio uondoke.
Laiti ningekuwa unasikia maumivu ambayo mimi nasikia leo hii hapa, wala usingeniambia hayo maneno. Niache tu hivi yangu niondoke.
Nakuomba wifi yangu.
Nataka niondoke kwetu.
Wifi, mimi na imani yeye ana mwisho wake, ataisha tu.
Unajua dada, wewe ni mvivu sana. Wewe ni mvivu. Na yote hii ni kwa sababu una mwili mkubwa.
Unanianza eh?
Na kwanza kati ndio ukweli nakwambia. Yaani muda wote tuliolima wewe uko hapo hapo. Tuangalia mimi nilikotoka. Wewe bado uko hapo hapo.
Wewe ni mwanaume, wanaume ndo kazi zao.
Wewe kazi yako nini? Kula. Na vitu vingine. Haya. Maajabu la.
Wewe umefuata nini huko?
Nimeona nishamaliza kazi za nyumbani hivyo nikaona nije niwasaidie na kazi za shamba.
Hivyo una akili timamu kweli? Umeambiwaje kuhusu kuja huku shamba? Uliambiwaje?
Alafu ngoja kwanza sister. Alikwambia wewe ni mkulima ni nani?
Na alikwambia sisi tuna shida kusaidia wakulima nani? Kama si kutafuta ubaya huu. Sister. Hebu mwambie.
Hebu acha kumbembeleza. Sikiliza wewe. Tumeshakwambia usikanyage shamba. Kilichokuleta huku ni kitu gani? Kwa hiyo mikosi yako unaitoa nyumbani unatuletea huku, si ndio? Unataka haya mazao yote haya kauke, si ndio hivyo eh?
Yatakufa. Sio nakuuliza hilo.
Sikiliza msichana. Leo mwanzo na mwisho naomba uondoke kabla sijapandisha majini yangu. Naomba uondoke. Muangalie.
Usipandishe sisi. Acha usipandishe. Cha kufanya nenda nyumbani. Nenda bwana, usioka kojolea hapo shamba bwana. Mazao yakafa hapa saizi.
Haya, ondoka. Muangalie vile.
Ondoka bwana, usioka ukajikojolea hapo. Ondoka.
Lana tu.
Nataka mazao sikue saizi tena.
Yaani mwanamke ananiuzi huyu. Kama ingekuwa hiari yangu, ungeshaachwa siku nyingi wewe. Muangalie huyu.
Nenda bwana wewe, nenda bwana. Kaka naye anazingua bwana. Wewe kaka mwenyewe si unamuona yule? Mwanamke akuoa huyu.
Ndio mchague wanawake wa kuoa wazuri.
Mwanamke unajikojolea ovyo ovyo, unakuja shamba kajikojolea, hata mudi ya kulima mimi sina bwana, kashaniwa mudi tayari.
Lima, acha uvivu.
Kama endelea endelea, mimi sina mudi tena kulima.
Ndio nyote nyinyi na wewe.
Nitajua kama kajikojolea tayari hapo, kuna mazao yatakuwa tena hapo. Yatakufa yote. Unajua ni mikojo yake mchezo ule.
Kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu. Naongea na wewe, kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu kitu gani? Wewe
Shikamoo.
kuwa upate yako. Kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu ni kitu gani?
Hamna, nimekaa tu napunga upepo.
Nimekaa tu napunga upepo, hata ungekuwa punga moto. Hii ngarawa ina wiki ya tatu. Haitoki hapa, imeganda hapa hapa. Najiuliza kila siku tatizo nini? Kumbe ni wewe. Mchawi mkubwa, asidi nari, fisadi wa moto wewe. Umekosa sehemu za kukaa, umeona hapa ndo pa kukaa. Ni kwamba hiyo toka nayo usiku hii. Mchawi mkubwa wewe. Umekosa watu wote ushawachawia, sasa umeona uje kwenye ngarawa ili usitoke. Twakosa kula sisi kwa niaba yako wewe.
Mama.
Mimi naweza kukuzaa wewe? Sina mtoto kama wewe mimi. Mtoto mchawi. Kwetu hakuna familia ya kichawi. Twajiamini kwetu.
Sawa.
Nitakuwa kunguni.
Unajua huwezi kunizaa, lakini naweza nikawa mfano wa mtoto wako. Huna sababu ya kuniambia maneno yote makali, kisa tu nimekaa katika hii ngarawa yenu.
Kwetu hatuna familia ya kichawi eh? Sio, nielewa vizuri. Sasa unaposema kama mwanao mchawi mkubwa wewe. Umehangaika kote, sasa umeona na hii ngarawa imalizie. Haya. Fanya kwenda. Toka toka toka, sikutia makofi saa hizi mimi hapa. Mchawi mkubwa. Haya, karogee huko.
Samahani.
Samani yahusiana na nini? Mwangalie vile. Akionekana nje aonekana mtoto mzuri. Haya, kazi ni hizi. Mchana kweupe wajawanga. Wenzio waenda wanga usiku, wewe waja saa hizi. Akipeleke huko. Mchawi mkubwa wewe. Na ole wako hii ngarawa isitoke au isiende huko baharini, utajua mimi nani mbwa wewe. Yaani ukimwona nje umeona mtoto mzuri, kumbe mchawi afiriti kama yeye hakuna. Wenzio wanga usiku, wewe mchana, tena wajakaa kwenye ngarawa kabisa, waiwangia. Wewe mshenzi wa kike wewe.
Kaka, mambo?
Safi, vipi mzee?
Mzima.
Na nikusaidie nini? Nini shida?
Naomba ndizi.
Hai bwana anti, samani bwana. Habari zako zote kijijini ninazo nazifahamu. Shika.
Sijaweka zindiko bado kwenye ofisi yangu. Wewe mnenda bwana, samahani tena chonde. Nenda bwana sisi. Usizoee tena bwana. Tena toka. Toka. Toka bwana. Wewe vipi?
Kulikoni? Na kierere huyu.
Kajipu.
Kaka, kusema kweli tabia za rafiki yako sijazipenda.
Tabia gani?
Kwa nini akataka kumuuzia wifi ndizi?
Ungekuwa wewe ungemuuzia?
Kwa nini simuuzie?
Unauliza jibu? Wewe hujui kama ifi yetu mchawi?
Dada, maneno gani ya kuongea hayo?
Ngoja kwanza. Dada subiri. Hivi mimi nahusika nini na mambo yake yeye? Au ile bao lake linalohusu mimi?
Kama hujui cha kunisaidia, kana rafiki yako, mwambie tabia zake sikuzipenda.
Kiangalie pia.
Mayo.
Huyu si kama ndugu yetu huyu.
Mchawi ana dhambi. Kashapigwa limbata na huyu tayari.
Na wasiwasi. Tucheze wenyewe.
Nenda ngano. Niache tu
Kaka.
Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio sababu ya kumnyanyasa na kumnyanyapaa mke wangu.
Kaka. Kaka. Alomnyanyapaa mke wako ni nani? Au ndo kashakujaza maneno hivyo?
Mlogo wangu, kuna kitu wewe ukijui. Huyu mkeo huyu anafanya makusudi na wala sio mgonjwa huyu. Sio mgonjwa kabisa.
Damima, nakumbuka ulipopata na ugonjwa wa kiharusi, ni nani aliyokuwa wa kwanza kukusaidia kama sio mke wangu?
Huyu vipi? Kama mgonjwa eh? Sasa we mwenyewe umesema kabisa mimi nina kiharusi. Maana yake nilikuwa mgonjwa. Sijielewi shida nini?
Hata kama Damima, yeye ndio alikuwa anakufichia aibu yako na kukustiri mbele ya jamii. Leo kapatwa na tatizo baada ya kujifungua, tena kapoteza mtoto, lakini badala ya kumsaidia wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kumnyanyasa na kumnyanyapaa. Ndio haki hiyo dada?
Kaka, umesema amenyanyaswa au amenyanyapaliwa kwa kipi? Kwa lipi?
Tena wewe Teo, kaa kimya, huwezi kukataa kabisa. Wewe ndio kumletea mke wangu nepi na bambino.
Aka? Jamani, silikuwa zilo. Ni kwa sababu ya kumstiri asije akalimbwanda.
Kaa kimya. Tena ngoja nije kufundisha adabu.
Mwache nipige aone. Mwache nipige uone. Nipige uone kama sijakulukia kung'oa meno mbele kwa baki na seble. Pige uone. Pige.
Mume wangu, huna sababu yoyote ile ya kufanya hivi. Tumepushe wewe ibilisi. Sawa, naomba unisikilize mimi mke wako. Nakuomba.
Wewe sogea mguu huo. Sogeza mguu wenyewe huo wewe.
Wewe sogeza, kwani ukiambiwa uelewi?
Kama vile sida haioni anafanya makusudi.
Mola wangu, kwa huu mtihani uliompatia mke wangu, tafadhali Naomba mpunguzie ugumu wa maswali, na kama kuna lolote alilokosea, tafadhali naomba umpunguzie adhabu.
Sasa nasema hivi, tuelewane. Kikao sasa nimekisitisha kwa muda huu. Kila mmoja akafanya shughuli zake, abadilishe nguo. Shida imekuwa kubwa hiyo. Kila mmoja akavae nguo zake sasa. Maana hii shida. Ai. Hizi shida. Hey. Jamani. Hivi yule mtu ambaye anaimbaga mtu akiwa amekuwa kikoyozi, yule mtu unakumbuka ile nyimbo ya kikoyozi ile?
Nakumbuka.
Hebu nipe kidogo. Nipe mara moja.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Wifi kakojo ananguoka.
Katitia moto.
Ah, basi.
Unajua kuna kitu kimoja.
Kesho asubuhi mtaimba jamani.
Sawa, kuna kitu kimoja. Mnaweza mkazaliwa 6 7, lakini mmoja anakuwa kidogo kama majinuni eh.
Ndio huyu ndugu yetu sasa.
We mtu mwanamke kabisa kikoyozi huyu, lakini yeye anatetea, oh Mungu naomba unisamee, kamfanyia kosa gani na koyo hili?
Anamsingizia Mungu vitu kama hivi.
Alafu tujiangalie mara mbili mbili. Nakwambia mtoto atamaliza maororo. Mtoto atatumalizia maororo.
Mpaka vitanda
Kwao wanakaa juu juu ya maororo, sisi tena tunajiumiza mbavu.
na chaga zake.
Shida hii.
Mume wangu, ninaombi.
Ombi gani mahbuba wangu?
Naomba tumchukue Zena tukaishi naye kwetu.
Asante, unaweza ukaenda. Kwa nini unataka tuende na Zena?
Yeye pekee ndo alikuwa anajua thamani ya maumivu nilionayo. Pia natamani nikakae naye tu wasije wakamharibu na tabia zao mbaya.
Ni kweli, si tu kufanana na marehemu mama, bali amerithi mpaka tabia. Lakini ngoja nitamuita baadaye niweze kuzungumza naye, kama atakubali, ili tuweze kwenda naye wote nyumbani.
Ni mkarimu sana. Nitafurahi kama tutaishi naye wote.
Limepita hilo mahbuba wangu.
Asante mume wangu.
Pia kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila usaidizi au matibabu yoyote hupelekea kuchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo.
Mume wangu.
Hivyo pia husababisha uvujaji wa kinyesi na mikojo bila kujizuia. Mara nyingi kuzaa kabla ya umri sahihi imekuwa chanzo kikubwa cha fistula kutokana na kutopevuka kwa njia za uzazi pamoja na nyonga. Kwa mtu ambaye ana dalili hizo za fistula au kwa mtu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa fistula, piga simu namba 18 18 24. Asante.
Mke wangu, mbona kama ugonjwa unafanana na dalili za ugonjwa ulionao?
Haswa mume wangu. Huenda ikawa hiyo ndio njia mojawapo ya mimi kupona. Hebu wapigie.
Dada, huko hospitali wamekwenda kujisumbua tu.
Umaliona hilo mlogo wangu eh? Umaliona?
Kumbe je, yule na familia yake ni wachawi.
We Ulenda, we umajuaje?
Kipindi unaumwa watu walisema tukuhamishe, la sivyo watakumalizia.
Kumbe una mengi mlogo wangu eh?
Dada, hujiulizi kwa nini Mama Sakina alimpiga?
Hilo nalo neno.
Na usikute hata mtoto wa kaka yetu alimla wao nyama. Sasa basi, shoga anatumikia adhabu. Si unajua si mizimu yetu ilivyo mikali.
Umasema mlogo wangu, lakini wewe leo mi umanitoboa masikio. Nilikuwa sisikii wala sioni. Ai, wanaalamu Wanadamu wabaya eh? Aya nini tena?
Shani huyo. Karibu mwanangu.
Sani.
Jamani, he mama.
Ai. Sani huyu mwanangu. Ai, umeingia. Umeingia Sani mwanangu. Sani mama. Karibu mwanangu, karibu. Aka.
Asante mama.
Jamani. Ai. Naona huyu mjukuu kama ananisikia.
Ete.
Aya. Umependeza mwanangu, nikuvunjia vidole. Sio kapata sira. Hey. Aya mwanangu, karibu. Karibu huyu tena nasema akitoka mwanamke huyu mie mwenyewe kabisa kankono. Ai ai ai. Haya. Sasa huko utokako?
Nzuri mama.
Haya, umewasa salama huko nyumbani?
Uko wote wazima.
Ah, karibu sana mwanangu.
Asante.
Bulenda. Haya tena ulezi wako ndivyo umeingia huo.
Huu ni wa kwangu.
Ah, lakini usiwe na wasiwasi. Nimeshasema mwenye nafsi yangu. Hapa akitokea mwanaume, mimi semeji yangu. Wewe nsumbako.
Dada bwana.
Lakini kama anatoka mwanamke, soga yangu. Soga yangu kabisa, soga yangu kabisa.
Ila mdogo, lakini mtoto asichukue kichukuliwe manake. Unajua nyumba za mjini tena.
Shoga yangu kazi itakuwa nayo. Unajua mama.
Sina nini? Anakuja hapa kijijini nitalea mwenyewe. Mula ukifika tunakwenda shamba, unazila.
Kwa hiyo umeamua.
Na kulima tena.
Ah, tena na yeye atalima tu.
Mama.
Haya, karibu mwanangu.
Asante, nimekuja nimeshushwa na gari hapo. Nikaa naangalia bodaboda, nikapandisha kile kile.
Umepanda kila kilima yenyewe mwenyewe?
Mama.
Lakini hakuna shida. Pengine huyo soga yangu anataka kuja haraka. Mazoezi. Mazoezi tu hayo mwanangu.
Nachosha.
Pole mwanangu, karibu mama.
Asante mama.
Ah, ni makumasi.
Nimemisi viazi vyako.
Kukumasi tu mwanangu.
Anapenda kula mwanangu.
Sani.
Akishasema kabisa viazi.
Mdogo. Kila mama akipika vile.
Majibu yenu yameshatoka na imeonekana mgonjwa wetu anasumbuliwa na ugonjwa wa fistula.
Kwa hiyo dokta, fistula ni ugonjwa gani?
Fistula tunasema sisi ni uwazi ama shimo ambalo linatokea kati ya njia za haja kubwa pamoja na ndogo. Na mara nyingi mgonjwa anapata choo ama haja kubwa pamoja na ndogo kwa pamoja. Muda mwingine hata nikuta amesimama tu vinatoka bila kujitambua.
Labda fistula inasababishwa na nini?
Ndio, asante sana. Ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza sisi tunasema ni gynecological ama obstetrical. Kwa Kiswahili ni sababu za kiuzazi. Sawa eh? Inaweza kutokea wakati anakwenda kujifungua, amejifungua, amekaa muda mrefu bila usaidizi wa daktari au yuko mahali ambapo sio sahihi pa kujifungulia, manake alikuwa anajifungulia nyumbani, sawa, mimba imekaa muda mrefu, mtoto amekaa muda mrefu mlangoni bila kutoka, sawa, au mtoto alikuwa ni mkubwa akashindwa kutoka, au njia ilikuwa sio sahihi, njia ilikuwa ni ndogo na mtoto ameshindwa kutoka. Hizo tunaita sababu za kiuzazi, tunaita obstetric neglected obstruction labor, sawa. Na vile vile inaweza pia ikasababishwa na malignancies, sisi tunasema kansa ama uvimbe, sawa. Na kwa wanawake mara nyingi uvimbe wanaopata wao ni uvimbe wa shingo ya kizazi. Hii pia inaweza ikawa sababu ya kupata fistula. Na pia sababu nyingine ni ya umri mdogo. Ameanza mapenzi katika umri mdogo, akaja akapata ujauzito katika umri mdogo.
Mdogo.
Nafikiri kama nilivyosema pale mwanzo, sawa, unakuta anakwenda kujifungua lakini mwili wake hauko tayari kwa ajili ya kujifungua.
Mfano mke wangu hana umri mdogo, ana uwezo wa kupata mtoto. Sasa hii fistula, ili tatizo la fistula amelipataje?
Asante sana. Umri umeruhusu Lakini nimekueleza kuna sababu nyingine. Mbali na umri mdogo, umri unaruhusu, lakini amepata ujauzito hakupata tunaita antenatal care. Sawa, hakuhudhuria kliniki, hakupewa maelekezo, hatukuifuatilia mimba toka anapata ujauzito mpaka anakaribia kujifungua. Na bahati mbaya hakushauriwa kujifungulia wapi? Hospitali. Sawa. Lakini sababu nyingine naweza kawa hizo zote mbili hana, lakini alienda kufanyia operation. Sawa, akapata tunaita trauma. Sawa, akaumia wakati wa kufanyia operation au amepata hata ajali, trauma yoyote ile yanaweza kupelekea akapata fistula.
Dokta, tatizo hili mke wangu anaweza kupona kweli?
Asante sana, swali zuri kabisa. Tatizo hili linatibika na yeye sio wa kwanza kupata tatizo hili. Naomba kwanza hiyo muwe na amani, sawa eh?
Sawa sawa.
Linatibika na matibabu yake yanakwenda vile vile kutokana na sababu.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kwanza tutawashauri mkubaliane na hali kama ninavyofanya mimi, sawa? Asijione yeye ndio pekee duniani amepata tatizo hilo, hiyo moja. Sawa? Mbili, tunafanya repair. Tushasema ni uwazi, sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo tutafanya repair kwa ajili ya kurekebisha ile sehemu na kuifunga njia ya haja kubwa ipite kwenye njia ya haja kubwa, haja ndogo ipite kwenye haja ndogo.
Ndo.
Kama ni uvimbe ama kansa, ukiwahi hospitali mapema, sawa, unapata matibabu mapema na tatizo haliwi kubwa mpaka kuja kupata fistula.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Nafikiri nimewajibu vizuri.
Dokta, matibabu yake yatachukua muda gani?
Nafikiri haitozidi ndani ya siku 14.
Okay. Sawa sawa.
Na maelezo yetu naomba niwakabidhi kwa nesi wangu. Hawa wanaenda kwa ajili ya fistulotomy. Ya, kwa tunawaandaa kwa ajili hiyo, kwa hiyo utawapeleka wodini na taratibu zote kwa ajili ya hiyo procedure naomba zifuatwe na tuandae kwa ajili ya procedure. Naomba mtaongozana naye nesi wangu hapa kwa ajili ya kwenda wodini. Karibuni sana.
Ah, nimechoka.
Lete begi tu nikusaidie. Sije ukaja ukanifia bure hapo wakati mitihani mikubwa tumeshaivuka kwa uwezo wake Mungu.
Ah, kiu kwanza kimenikaza.
Umeanza?
Yaani sipati picha ifi yangu Zena akiniona.
Yaani unavyompenda Zena wewe. Mpaka naona wivu.
Mungu bwana bwana kunifurahisha. Yaani unaiva mpaka mdogo wako wa kike. Kweli?
Naachaje sasa kwa mfano hebu twende huko.
Midevu.
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani? Eh? Juzi umekuja hapa, umejikojolea hapa. Eh? Leo umekuja umetoa kubwa zaidi, kubwa kabisa, kubwa. Kama sio uchawi nini na ushirikina uliopindukia huo. Sasa nisikize kwa umakini. Sio kuteta biashara za watu na nio nuksi hapa. Sasa leo nakupiga makofi matatu ya maana. Hesabu mangapi haya? Nakubamiza hapa.
Ah bwana.
Hebu niache bwana, niache bwana, niache.
Yaani sasa kona wapiga watoto wa kike? Eh?
Wewe hujui kilichotokea hapa, sawa?
Kama unamdai sema nikulipe.
Mimi si mdai wala nile, mmechona tabia zake ubinti. Ila anafanya ni makusudi. Mwangalia chini hapo, umekanyaga nini hapo chini, umekanyaga nini hapo? Mtoto kike mzuri anafanya mambo ajabu ajabu ni kwangu. Kama sio nuksi nini kutana nuksi? Kama sio uchawi nini huu?
Shani. Haya, kulikoni?
Yaani baada ya kujifungua ndiyo hiyo hali ikaanza kujitokeza. Mwanangu Sani anajisaidia haya kubwa, haya ndogo, bila mwenyewe kujitambua.
Maskini Shani, augue pole huko alipo. Najua anavyojisikia kwa sasa, kwani hata mimi nimeugua huo ugonjwa, ila sasa hivi nimepona kabisa.
Kweli umepona kabisa wifi?
Haswa huo ugonjwa unaitwa fistula. Kwani amejifungua hospitali gani Shani?
Sani amejifungulia hapa hapa tu nyumbani.
Hiyo ndo sababu kubwa ya huo ugonjwa kutokea, kwa maana anakosa matibabu muhimu na ya kitaaluma wakati wa kujifungua. Mume wangu, tafadhali nakuomba nimpeleke Shani hospitali. Najua adha anayoipitia kwa sasa, hivyo naomba wewe na Ifizena mtangulie nyumbani kama hutojali. Nakuomba habibi wangu.
Mlogo wangu, mlogo wangu, na kuomba mlogo wangu, usikumbuke ya nyuma, tusitili hii aibu.
Damima, mimi nimeshasahau muda. Na hata mke wangu pia ameshasahau. Na ndio maana ametaka yeye mwenyewe kumsaidia. Kwa hiyo mimi sina budi kukubalia mke wangu. Hurema kasri langu.
Asante mume wangu.
Asante sana mlogo wangu, asante kwa kunikubalia
Sijali dada.
na kushukuru sana.
Sawa.
Wifi, niko chini ya mguu wako na kuomba wifi yangu unisamehe kwa sila lote zilizotokea hapa niliko. Wifi yangu, najutia, najutia mambo yote tuliyokufanyia nyuma huko. Unisamehe wifi yangu, nakupenda mimi
Usijali ifi yangu, mimi nilishakusamehe kitambo sana na nawapenda sana ifi zangu, msijali.
Kaka, wifi, tunaomba mtusamehe sana. Tumelijua kosa letu.
Usijali ifi yangu,
ndugu yangu. Nashukuru mimi. Huo ndio ubinadamu. Ukisikia ubinadamu, huo ubinadamu wifi yangu. Na ndugu wangu, nazidi kukushukuru ndugu wangu, nakushukuru bwana wewe.
usijali, tuko pamoja.
Ukisikia urugu, kuyuana, kusikana, huku ndo kusikana, kusahau shida iliyopita.
Kweli kabisa dada.
Sisi sio watu wa kulumbana, sisi sio watu wa kuleteana maneno malogo malogo.
Kweli kabisa.
Mimi nashukuru ndugu wangu, Mungu akuweke ndugu wangu.
Wala matatizo.
Tuwe na upendo wa namna hii. Sira hizi tuzitupe mbali, sira hizi. Huyu mtoto anakalaa eh? Nimamtuma maji, ananichukulia maji ya baridi namna hii.
Si umemtuma mwenyewe lakini dada.
Anataka kuniumiza kifua huyu mtoto. Nimemwambia nisukulie maji pale kwa mama Asa, lakini sio maji makali namna hii. Ai, mtoto mbaya huyu, kunikusudia tu kuugua mie.
Anaweza nini? Karibu, tupo huko nje. Wifi huyo. Jamani, karibu wifi yangu.
Ai, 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 ai.
Asante.
Karibu.
Umalikoga jua.
Yani
Ai, we mtoto.
sasa nikae hapa sijui.
Mungu we.
Umelikoga jua.
Kwa kweli jua ni kali.
Natembea na jua kali vipi?
Jamani, kusubiri jioni kuwahi kuona wifi zako.
Mkangu we. Wewe acha tujue ni kali.
Kali, mi hapa unisukui.
Za hapa lakini.
Hapa tunashukuru. Sijui wewe.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Haya, habari ya kutususa.
Sijasusa. Tangu Zena aanze chuo basi nimekuwa busy hatari.
Odi.
Na hii hali yangu ndo kabisa najisikia uvivu kutembea.
Wenyewe odi.
Nani tena?
Odi.
Karibu, tuko huku uwani.
Ah, asante. Naona mmejipumzisha.
Karibu, karibu, tuko huku uwani tena. Kukaa ndani yekenye huko ndani yoto.
Ah, joto kweli kweli.
Tukaya kupunga hewa huku. Haya, habari ya huko toka.
Nzuri, sijui nyinyi wenzangu.
Ah, salama, sijui wewe huko nyumbani kwema.
Shoga yangu usalama hakuna. Yaani ninavyokuambia usalama hakuna, ujue usalama hakuna kweli.
Haya. Namna gani vipi tena? Kuna shida gani?
Dada, si umkaribishe kwanza mgeni alafu ndo umuulize.
Ah, unisamee ndugu yangu. Sira yenyewe sasa umanisitua. Moya kwa moya nakuuliza, haya njoo ukae ndugu yangu. Karibu.
Asante.
Ah, umanisitua sira.
Nashukuru, asante sana. Tena bora nimekukuta ndugu yangu. Ila nisamee kwa yote yale yaliyotokea.
Usijali dada, yameshapita hayo.
Sasa mwenzio nina tatizo. Mwanangu Sakina amepata tatizo kama lile la kwako. Anatoka haja kubwa na ndogo na harufu mbaya na anapata maumivu makali zaidi.
Ah, hiyo kweli sira. Amafikia hatua hiyo? Sira kubwa. Sira kubwa.
Sasa nimekuja hapa nataka kuwauliza wenzangu, mlienda kwa mganga gani mpaka ukapona? Nataka nikumpeleka na mwanangu. Samba mnanicheka.
Mganga?
Ai. Sio kama la kuseka katika hali ya kukuseka. Na kuseka kusema moya kwa moya eti ndugu zangu mmakwenda kwa nganga gani? Isira ila nganga.
Ngoja nikwambie dadangu, huo ugonjwa ambao mwanao anao hautokani na ushirikina kabisa, bali unaitwa fistula.
Fistula?
Ndiyo, unaitwa fistula na unatibika hospitalini na sio kwa waganga. Sawa dadangu? Wifi, mi naona kuna kila sababu ya kuongea na serikali ya kijiji, aitishe kikao hapa kijijini, atoe elimu juu ya kuhusu ugonjwa wa fistula. Au wewe unasemaje?
Hapo umesema. Umesema kabisa. Uko sahihi yangu. Lakini kuna kitu kimoja jamani. Kwenye hizo kikao lazima waje wanaume wote wa kwenye hichi kijiji. Amana ngopa.
Ndio kweli.
Sawa sawa kabisa. Pole.
Tena mimi niko tayari kwenda hata kesho kama si leo.
Habari ya saizi?
Salama.
Tumetembelewa na mgeni kutoka kituo cha afya kuja kutuelimisha kuna ugonjwa wa fistula. Karibu mgeni, nimeshifungua kikao.
Habari zenu wana kijiji. Nzuri. Jamani, kama mwenyekiti hapa alivyosema amefungua kikao. Kikao hisi leo tumejumuika hapa sole kwa pamoja kwa ajili ya kupata elimu. Elimu tunayokuja kuipata hapa kwa ajili ya sira hii ya vasura.
Sawa.
Kwa maana hiyo tumeleta mtu Kutoka kituo cha afya aje kutuhamasisha kwa ajili ya sila hii ambayo inatukabili.
Ndio.
Na atatuhamasisha kila mmoja aliyokuwa hapa atakuwa amaelewa kama hii sila akiwa nayo inakuwa na madhara gani, na hii sila yenyewe dalili yake kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo tumemuleta hapa ili atupe elimu. Kwa hiyo sisi tuliokuwa kwenye kikao hiki tutakalolipata hapa katika hizi kikao, tusisite kwenda kuwahamasisha wengine waliokuwa hawajahudhuria.
Ndio. Sawa kabisa.
Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hiyo waume zetu nyumbani, ukitoka hapa unakwenda kumueleza mzee nini umepata. Ukiona ndugu yako hajafika kwenye kikao, unamuelezea juu ya sila hii iliyo inatukabili sana wananchi bila kujua. Tunajikuta tu tunaona tunalogana, kumbe sio kulogana, ni maradhi ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa kusema hayo, namkaribisha mwanaafya atupe taarifa. Asante.
Habari zenu wanakijiji. Naitwa Fatuma Kambi, nimetokea kituo cha afya kuja kutoa elimu kuhusu fistula. Fistula ni ugonjwa ambao husababishwa na shimo kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo. Hii hali ya shimo hutokea pale kichwa cha mtoto kuwa kikubwa kuliko tundu, baada ya mama kuwa na uchungu wa muda mrefu bila ya matibabu. Pia kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila ya usaidizi au matibabu yoyote hupelekea kuchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo. Hivyo husababisha uvujaji wa kinyesi na mkojo bila ya kujizuia. Mara nyingi kuzaa kabla ya umri sahihi imekuwa chanzo kikubwa cha fistula kutokana kwa kutopevuka kwa njia ya uzazi na nyonga, kuumwa uchungu kwa muda mrefu au kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila usaidizi au matibabu yoyote kupelekea tatizo hili. Lakini pia wanawake wanaojifungulia majumbani baada ya kukosa matibabu ni sababu ya fistula. 100% mgonjwa anaweza kupona fistula, kwani hutibiwa kwa kufanyiwa upasuaji wa kuziba tundu au matundu yaliyojitokeza. Baada ya hapo, mgonjwa huwekewa mpira wa haja ndogo kwa siku 14 ili njia iweze kupona, kisha tutamfanyia tena uchunguzi. Nadhani tumeelewana wanakijiji? Ndio. Basi naomba elimu hii iende kwa waume zenu na watoto zenu na wengine majirani ambao hawajapata elimu hii. Fistula ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, unatibika. Asanteni sana.
Wananchi, ndio. Nadhani elimu iliyotolewa mmeielewa eh? Ndio. Haya, mwapelekee wenzenu. Ndio. Namalizia tupate picha pamoja na mgeni wetu au wageni wetu.
Asante.
Fistula inatibika, acha kujificha.